If anybody asks who put it on that ass, just say my name. Say my name, baby, say my name. Oh, say my name. Anybody asks, just say my name, girl. Say my name. And when I please you, you can scream my name. Oh, say my name. And when you need me, just say my name. Say my name.
Yes, sir. Vibe.
I like that.
Yeah.
Albamu ya Rotimi mchumba wa VanessaMdee iko njiani kuja, na hiyo ngoma ambayo umemsikia anaicheza hapo inaonekana ni miongoni mwa ngoma ambazo zitapatikana kwenye albamu yake. Sasa nasema hivyo kwa sababu hii ni video ambayo VanessaMdee ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa inamuonyesha kama hivyo Rotimi yuko studio, and by the way walikuwa wote kwa sababu Vanessa inaonekana ndiye ambaye alikuwa na record video hii. Na Vanessa baada ya kuposti ameandika, if anybody ask who put it on that, just say my name. Okay baby Rotimi. Akaweka emoji za pete pamoja na emoji za kopa, hashtag album coming soon, kwa maana ya kwamba album inakuja hivi karibuni. Na Rotimi pia ameishia hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo Vanessa amefanya. So unaona namna ambavyo Vanessa anamsupport mchumba wake kwa kuwa nyuma yake kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Na Rotimi unakumbuka mara nyingi sana amekuwa akizungumza namna ambavyo anajisikia fahari kuwa na mwanamke kama VanessaMdee. Na hata Vanessa mwenyewe unaona the way ambavyo sasa hivi hata hapo ako studio yuko pia, unafahamu tena. Na inawezekana pia ukakutana na surprise ya uwepo wa Vanessa kwenye album ya Rotimi, kwa sababu nakumbuka kuna siku walikuwa live huko Instagram na comments za mashabiki wengi sana wakawa wanasema inakuwaje, fanyeni kitu basi Vanessa na Rotimi mtoe wimbo pamoja na nini. Unafahamu Vanessa alitangaza kwamba sasa hivi muziki anauweka pembeni, hataki kabisa kujihusisha na masuala ya muziki. Na kwa namna ambavyo mashabiki walikuwa wakimwandikia, wakiwaandikia watu wawili wakati wako live Instagram, Rotimi akamuuliza Vanessa, vipi, unafikiri tunaweza tukafanya kitu? Vanessa kwenye majibu yake hakukataa wala hakukubali. So unaweza ukashangaa pia kwamba akasikika kwenye album hii ya Rotimi, kwa sababu kama wako wote studio na nini, unajua tena mizuka ya kisanii, inawezekana pengine akatamani kusikika kwenye moja ya ngoma za Rotimi, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana, na naamini ni miongoni mwa ngoma ambazo zitafanya vizuri sana hapa Tanzania kama kwenye ngoma hiyo Rotimi ataamua kumshirikisha Vanessa, ama kwenye album hii basi kuna tracks kadhaa ama track moja wakafanya wote wawili, au vipi? Tusubiri hilo kwa sababu unafahamu Vanessa mashabiki zake wamemiss. Ukipita hata kwenye page yake ya Instagram unaona namna ambavyo wanalalamika, kwa nini Vanessa usirudi ufanye muziki tena na vitu vingine, lakini alishaeleza mwenyewe magumu aliyoyapitia kwenye muziki na yamempeleka kwenye point ya kwamba ameona tena muziki ni kama unazidi kumpa mateso badala ya kumpa furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaamua aweke pembeni na afanye mambo mengine ya msingi. Alikuja na podcast yake na nadhani wengi walikuwa wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Anyway, tusubiri tuone kama kutakuwa kuna hayo ambayo naweza kusema itakuwa ni surprise kwa maana ya Vanessa kusikika kwenye album ya Rotimi. Wewe unataka nini? Unatamani kweli Vanessa aibariki album ya Rotimi walau hata ngoma moja tu, au sio? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.